Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya 7 ya mtiririko wa kipindi chetu kinachoitwa Zijue Dalili ili Wadhibiti Watoto Wetu Wasinyanyaswe au Kutelekezwa. Na nimekwisha ongea awamu 6, hii ni awamu ya 7 na ya mwisho. Awamu mbili za mwanzo nimeongea unyanyasaji wa watoto kijinsia au sexual abuse of children. Alafu awamu ya 3 na 4 mbili zilizofuata nimeongea unyanyasaji wa watoto kimwili, na awamu mbili zilizofuata nimeongea unyanyasaji wa watoto kihisia au emotional child abuse. Sasa katika awamu ya 7 naenda kuongea lile eneo la utelekezaji wa mtoto. Hii kutelekeza ina utata kidogo, kuna maana mbili tofauti watu wanatumia. Kuna kitu kwa Kiingereza wanaita abandonment, halafu pia wengine wanaita neglect. Kwa hiyo abandonment sana sana inatumika zaidi kwa wazee. Wazee wanapoacha kupewa mahitaji yao muhimu ambao hawajiwezi kujitunza, basi wanaponyimwa yale mahitaji muhimu ya msingi ndio tunaita mara nyingi ni abandonment. Lakini kwa watoto inatumika zaidi neglect, na hii haswa ni kupuuzia mahitaji ya mtoto. Na katika hii kupuuzia mahitaji ya mtoto kuna aina 4 kuu za kupuuzia mahitaji ya mtoto au kutelekeza mahitaji ya mtoto. Aina ya kwanza inaitwa ni kumtelekeza mtoto kimwili au physical neglect. Physical neglect ya mtoto au kumtelekeza mtoto kimwili. Kwa hiyo katika awamu ya kwanza, kumtelekeza mtoto kimwili ni pale ambapo mtoto unamnyima mahitaji ya msingi sana ya binadamu yoyote ambayo ni chakula, mavazi na malazi. Malazi au ni mahali pa kuishi, kama vile nyumba, mahali pa kuishi. Mtoto anaponyimwa sasa chakula, labda anafukuzwa nyumbani, ananyimwa mavazi, ananyimwa na mahali pa kulala au pa kuishi. Malazi pale unachukuliwa ni umemtelekeza mtoto kimwili. Na watoto wengi kama hao wengine hukimbilia kuwa watoto wa mitaani, ambapo wanalala kwenye mabaraza huko nje na kuwa na maisha magumu na mateso makubwa sana. Kwa hiyo ndio tunaita ya kwamba kumtelekeza mtoto kimwili kwa kumnyima mahitaji ya msingi. Aina ya pili inaitwa kumtelekeza mtoto kielimu. Hii hapa inakuwa kwamba mzazi hahakikishi kwamba huyu mtoto anapata elimu ya msingi, na haswa elimu kama ile ya kujifunza kuandika, kusoma na kadhalika, hata hesabu za msingi. Lakini zaidi mzazi anakuwa anapuuzia mtoto huyu kupata elimu ambayo itamsaidia katika maisha kupambana na mazingira kwa njia ya mafanikio. Kwa hiyo pale mzazi labda anamnyima mtoto ada kama ni shule ya ada, au anamnyima mtoto mavazi mazuri, au hampeleki mtoto shule, pengine anampeleka mbali ambako hakuna shule ili labda afanye kazi za nyumbani, au pengine achunge ng'ombe na kadhalika. Aina ya tatu ya kumnyima mtoto au kumtelekeza mtoto ni kihisia. Kihisia, unapomtelekeza mtoto ni kwamba unampuuza yule mtoto kama vile hana thamani kabisa, kama amefariki, kama hayupo. Kihisia yani unamponda, unamsema vibaya, unamdharau, haumpi maneno ya kumtia moyo, yani ni kama kwako haishi. Sasa hiyo nayo unakuwa umemtelekeza mtoto kihisia, na mara nyingi watoto wa jinsia wanakuwa na ile hali ya kujiona duni au hali ya kujiona maskini na wasiofaa. Na aina ya nne na ya mwisho katika kumtelekeza mtoto ni kumtelekeza mtoto kimatibabu, au kwa unamnyima mtoto dawa anapougua. Mtoto hapewi dawa, apelekwe hospitali, hapati matibabu yoyote yale, unamwambia kaa hivyo hivyo mpaka upone, na mwisho mtoto anaweza kuendelea kuteseka hata akapoteza maisha. Kwa hizo ndio aina nne kuu za kumtelekeza mtoto. Na sisi ombi langu mimi ni kwamba mzazi au mlezi usifanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unajipalia makaa ya moto, hata Mungu hatafurahia jambo hilo. Na hasa ukisoma kwa mfano katika Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema yeye asiyewahudumia wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kwa hata watu ambao tunamwamini Mungu, kama watu ambao tumempa Yesu maisha, ndio zaidi tunatakiwa tuwatunze. Biblia inasema tuwape watu misaada, lakini haswa wale jamaa, watu wa nyumbani. Kwa hiyo kama wanavyosema watu wengine, charity begins at home, au ukarimu unaanzia nyumbani. Basi tuhakikishe tunampa mtoto wetu au watoto wetu mahitaji haya makuu manne ya kimwili, kielimu, kihisia na kimadawa au kimatibabu. Kwa kufikia hapo nahitimisha mtiririko wa somo letu hili na kusema Mungu akubariki sana. Ninaamini utashirikisha watu wengine hizi video ili ya kwamba waweze kufaidika na kuweza kuwalinda watoto wetu. Kufikia hapo, Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine tutaonana.